Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki na katika channel hii ya Douglas Ministry Channel. Na leo nimekuja kwako, nataka tena niongee na wewe maneno ya Mungu. Lakini kabla sijaanza, nilikuwa tu naomba usisahau kusubscribe na ushare na watu wengine na pia ulike. Unajua mnapo like ndivyo ambavyo YouTube inasambaza hii video kwa watu wengi zaidi, kuonyesha kwamba kumbe inapendwa. Kwa hiyo naomba sana ujitahidi kufanya hivyo. Leo nataka tu niongee na wewe kidogo kutoka yaliyo moyoni ambayo najisikia anaweza akakujenga akakutia moyo. Nilikuwa nataka niongelee kisa kimoja kwenye Biblia tukichukue kama somo katika maisha yetu ya kila siku. Na namshukuru Mungu, ni jana tu nimesherehekea birthday yangu au sikukuu, siku ya kuzaliwa yangu kwangu. Na namshukuru Mungu kwa kunipa hiyo miaka zaidi ya 60 na katika hii miaka 60 ambayo nimeishi nikiwa na ufahamu wa kuelewa nini kinaendelea, kuna mambo ambayo nimeona yakijirudia rudia katika maisha kwa watu mbalimbali, na nikasema kwa nini nisitoe somo litakalogusia eneo hilo, pengine inaweza kuwa la msaada kwa kati ya nyinyi ambao mtakwenda kunisikiliza. Naelewa linawezekana lionekane ni somo jepesi, na hata wengine kuna ambao wanasema mimi niko kiroho sana, hicho hayo ni maziwa tu. Lakini nafikiri tunajua hata watu wazima pamoja wanakula nyama hawajatupa maziwa. Chai nyingi zina maziwa na wengine hunywa maziwa hata ya mgando. Lakini ni muhimu usikilize, naamini utapata kitu ambacho hujakizoea. Na hiki kisa kiko kwenye Biblia katika Marko mlango ule wa 10 kuanzia mstari wa 47. Lakini ukirudi nyuma ule mstari wa 46, inaanza na kisa ambapo Bwana Yesu alikuwa ameenda Yeriko na wanafunzi wake. Na sasa wakati anaondoka Yeriko, katika kuondoka akipita katika njia mojawapo, kulikuwa na huyu kipofu muombaji ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Bartolomayo kipofu. Na alikuwa amekaa pembeni ya njia anaomba misaada kwa watu. Sasa aliposikia kwamba Yesu wa Nazareti anakuja, yule kipofu Bartolomayo nafikiri alishasikia habari zake au katika kusoma Biblia kutabiriwa kuja kwa Yesu, na kwa hiyo alisikia habari za miujiza ambayo Yesu anatenda. Akaona hiyo ni fursa pekee asipoteze, basi aitumie kuweza kumwita Yesu apate msaada. Kwa hiyo ule mstari wa 47 unasema, naye aliposikia kwamba Yesu Mnazareti anakuja, alianza kupaza sauti yake na kusema, unirehemu mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wakati anaita hivyo, analia, anaomba kwa ajili ya msaada, tunaona watu wengi ambao walikuwa wameandamana na Yesu, ninaamini pamoja na wanafunzi wake, wakamkemea anyamaze. Wakamkemea anyamaze. Huyu ni mtu analia shida, amesikia Yesu kwamba anaponya, anaweza kutatua shida yake, lakini hawa watu inaonekana walithamini sana ile heshima ya kuwa na mwalimu ambaye ni Bwana Yesu, wakasahau kwamba kilichomleta Yesu duniani ni haswa kwa kondoo waliopotea au kwa watu waliopotea. Yeye alikuja ili wagonjwa wapate kupona, vipofu wapate kuona, wafu wafufuliwe wenye hitaji kufufuliwa, na pia wenye ukoma watakaswe. Alikuja kuzihubiri habari njema kwa maskini. Kwa hiyo walijisahau, wakawa wameelewa yale mambo ya cheo kwamba tuko na mwalimu, wakaona huyu mtu anamsumbua mwalimu, kwa hiyo wakamkemea nyamaze. Lakini Yesu yeye alijua amekuja kwa ajili ya nini. Hakumdharau Bartolomayo kwa sababu alikuwa kipofu wa maskini. Na ukiendelea pale mstari wa 48 inasema, mstari wa 48 inasema na wengi walimkemea nyamaze, lakini Biblia inasema lakini akazidi kupaza sauti yake. Sasa mstari wa 49, katika kuendelea kupaza sauti, Bwana Yesu akaisikia. Sasa kinyume na matazamio ya watu wengi, walifikiri Bwana Yesu naye amelewa yale madaraka au na ule ukubwa kwamba ni mwana wa Mungu, ni mwalimu, atamdharau huyu maskini. Lakini yetu kilichomleta Yesu duniani ilikuwa ni hawa wanyonge. Na hilo likutie moyo, kama we ni mnyonge, basi ujue Yesu alikuja kwa ajili yako. Na kama hakumdharau Bartolomayo, kipofu, tena masikini, tena anayeomba ameketi mavumbini, sembuse wewe unayeona, hata kudharau. Alikuja kwa ajili ya watu wanyonge na hata wenye nguvu. Lakini tatizo la wenye nguvu, hawaoni umuhimu wa kuwa na Mungu. Wanafikiri kwamba mali zao, fedha walizonazo, pengine zina uzima wa milele ndani yake. Akiwa wanasahau kwamba mtu ukifa, na kama ile kisa cha Lazaro na tajiri, ale tajiri alipokufa kule kuzimu alikuwa anateseka, anasikia kiu kiasi hata alishindwa kununua tone la maji aweke kwenye ulimi. Akasema, Baba Ibrahimu, hebu mwambie Lazaro achove kidole chake kwenye maji, ni hata nipate tone la maji. Ndo akaambia, wewe ulistarehe duniani na mwenzio aliteseka kama anamcha Mungu, sasa ni wakati wako kupata raha na wewe unaadhibiwa. Kwa hiyo watu wanaweza kujisahau kwenye vyeo, hata viongozi, hata makanisani wanaweza watu kujisahau, wazee wa kanisa, wachungaji. Wakati mwingine hitaji la mshirika likaonekana kama ni kero kwa uongozi, lakini tunasahau kwamba lengo lililotuleta pale ni kwa ajili ya kuhudumia wanyonge. Kanisa ni kama hospitali ya kiroho, ni kama gereji ya magari, iko pale kutengeneza watu wagonjwa, kutengeneza wabovu na kuwasaidia wenye mahitaji. Kwa hili ni somo tunalipata hapa. Yesu hakumdharau Bartolomayo kama wale wanafunzi, kwa sababu alijua lengo lake ni nini kuja duniani, na alishikilia lile kusudi lake la kwamba alikuja kwa ajili ya wanyonge. Kwa hiyo akasema nini? Yesu akasema mwiteni. Sasa Yesu aliposema mwiteni, wale wale watu, ndio hili somo ambalo mimi nimeliona hapo. Na sisemi kwamba ni kila wakati kwamba itakuwa hivyo ikitokea kwamba una shida au unatafuta mafanikio au unatafuta kutoka kwenye tatizo fulani, kwamba mwanzoni watu watakuvunja moyo alafu baadaye watakusifia. La hasha. Ila anasema nimeona hili jambo likijirudia tena na tena kwa zaidi ya miaka 60 ambayo nimeishi, nimeona hili jambo likijirudia tena na tena na tena. Na mimi nasema basi tuache miaka iseme. Naamini kwenye miaka kuna hekima, na Biblia inasema pia watu waliopevuka kiroho kwa akili zao kutumika mara kwa mara zimezoelea kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo ninaamini kabisa ninachokueleza ni kitu ambacho aidha utakuwa ulikutana nacho au siku moja utakutana nacho. Sasa tunaona hapa ya kwamba Yesu kinyume na wanafunzi wake waliosema wakamkemea nyamaza, Yesu akasema mwiteni. Kwa lugha nyingine, nyinyi hamuelewi kilichonileta hapa duniani. Sio hizi sifa na shamra shamra kuitwa Bwana au nitakuwa sijui mnafikiri nitakuwa mfalme wa Wayahudi. La hasha, sikuja mimi kujikweza, sikuja mimi kuwa Bwana. Nimekuja kuwa mtumishi na kutafuta wanyonge. Hata mahali alisema alikuja kwa wasioona ili wapate kuona na wanaoona wapate kuwa vipofu. Kwa lugha nyingine, wanaoona wanajifanya hawamuhitaji na wanaendelea kuwa na upofu wao. Maana unasoma katika Ufunuo wa Yohana inasema mtu ambaye hajamjua Yesu ni maskini, hata kama ni tajiri wa mali ni maskini, si tu maskini, tena ni kipofu, hajui aendako. Unaona? Na tena si tu kipofu na maskini, tena yuko uchi. Unaona? Unaona? Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mungu anatufundisha somo zuri sana kupitia Yesu Kristo ya kwamba alikuja kwa ajili ya wanyonge na hakusahau lile kusudi la msingi. Na sisi pia kama viongozi popote tulipo, tukumbuke hatuko pale kwa ajili ya mishahara, hatuko pale kwa ajili ya heshima ya vyeo vyetu. Kiasi inafika mahali mgonjwa anakuja, labda anataka dawa, dokta unamwambia acha kunipigia kelele, mimi hujui ni dokta mkuu hapa. Ukuu wako uko kwa sababu ya kutumikia wanyonge, lakini sio kwa kuitwa tu mkuu. Kama ni mwalimu vivyo hivyo, jishushe, saidia wanafunzi. Kama ni kanisani mchungaji, jishushe, saidia wanafunzi. Tusifike mahali tukamezwa na vyeo tukaona wanatukera, tukawakemea Wakristo wanapolilia misaada. Kwa hiyo hapa tunapata somo zuri sana. Sasa Yesu akasema mwiteni. Baada ya Yesu kusema mwiteni, unajua nini? Wale wale watu, wale wale, nasisitiza neno wale wale, wakageuka.
Pale pale wakageuka, wakapindua meza, wakageuza karata. Wakasema, hey, jipe moyo, inuka. Unasikia? Wanamwambia nini? Jipe moyo. Wale wale walikuwa wanamvunja moyo, sasa wanamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Unaona? Jipe moyo, anakuita. Somo langu ni hili. Katika maisha, sio tu kwa kumtafuta Mungu, katika jambo lolote nimejifunza katika hii miaka zaidi ya 60 niliyoishi kwamba unapoanza kitu, watu watakucheka, watu watakupuuza, wengine watakuvunja moyo, watakwambia hutafanikiwa, wengine watakukemea, acha kutuelezeleza mambo makubwa hapa, sisi tumeridhika tulivyo. Nakumbuka kijana mmoja nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikawa namueleza natamani mimi, tulikuwa tunaongea ni nini ungetamani katika maisha uweze kufanikiwa kabla ya kustaafu kwako. Nikamwambia mimi ningetamani nijenge nyumba ya matofali, nyumba nzuri na nini, ya matofali ya saruji. Akasema mimi bwana, mimi wala sina haja sana, mimi nyumba tu ya udongo, hata bora tu nipige bati, lakini ya udongo ina, kwa sababu kijijini kwetu huko tunakotoka jaribu nyumba zote ni za udongo. Kwa hiyo mimi sina maono makubwa ya kutaka sijui matofali na nini, mimi ya udongo tu itanitosha. Kwa hiyo katika kutafuta mafanikio yote yale, iwe ni nyumba ya udongo, iwe ni ya saruji, utavunjwa moyo mwanzo. Na yule kijana akanivunja moyo, akaniambia hiyo haiwezekani, hayo yote ya nini bwana, mimi ni ya udongo tu napiga bati. Unaona? Kwa hiyo utavunjwa moyo, utaanza mradi utavunjwa moyo. Na kama umegundua pia kila mradi unaotaka kuanza utavunjwa moyo. Ukitaka biashara ya taxi utaambiwa bwana hakuna wateja siku hizi. Au ukiweka dereva naye anaweka dereva mwingine, au atakwambia gari imeibiwa, unaacha. Ukitaka kulima unaambiwa mvua zitabiriki bwana, utafanikiwa. Ukitaka kufungua duka la nguo unaambiwa hapa nguo bwana hawanunui, maduka yameshafungwa. Lakini kuna watu humo humo wanatajirika wanauza nguo. Ukitaka kupika restaurant upike vyakula unavunjwa moyo. Kwa hiyo kila unachotaka kusema biashara yote ile utavunjwa moyo. Iwe ni saluni, iwe ni chakula, iwe ni mavazi, iwe ni kutengeneza magari, utavunjwa moyo. Unaona? Hiyo ndio kawaida ya binadamu. Na unajua kwa nini saa nyingine wanatuvunja moyo? Kwa sababu wanasahau kusudi la sisi kuwepo mahali pale, kwamba ni ili kufanikiwa na tuachie na watoto wetu hata kitu cha kuwasaidia tunapoondoka. Sio tulenge kwamba nitasaidiwa tu na watoto. Unaona, eh? Biblia inasema mtu mwema huwaachia watoto wa watoto wake urithi au mali. Unaona? Kwa hiyo tulenge pale. Kwa sababu ukiwa na lengo la mafanikio utavunjwa moyo mwanzoni. Nakumbuka hata sisi tulipokuwa tunapanga mipango ya kuja huku Marekani, nilivunjwa moyo. Nilivunjwa moyo, nikaambiwa hamna kitu, unaenda huko na miaka 54 hutatoboa. Inatakiwa uende una miaka 20, 19. Lakini mimi najua kuna watu wamekaa hapa miaka 30 wameondoka mikono mitupu. Lakini mimi nijisikia amani kwamba tuje na familia yangu. Hata nakumbuka hiki kitu naamini Mungu alikiweka moyoni. Kabla sijapata hiyo green card ya kuja huku Marekani, nilikuwa nina siku moja tu niliamka asubuhi, nikamwambia mke wangu, mbona najisikia kama tutamalizia uzee wetu Marekani, kama tutaenda kuishi. Hakukuwa na dalili yoyote, wala sikuwa nimewahi kwenda popote zaidi ya Uganda, Kenya na Tanzania, na kuwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kupita muda kweli katoka fursa ile ya hiyo green card ya bahati nasibu, tukacheza mwaka wa kwanza sikupata. Pia nikavunjwa moyo kwamba hii kuna watu wamecheza miaka 10, 20 hawajapata. Nikajaribu mara ya pili. Wakati nilikuwa nimekuja Marekani Bible School mwaka 2008. Sasa nilipokuwa huko Bible School nikajaza tena mwaka wa pili. Baada ya kujaza kwa fomu hiyo ya bahati nasibu nikavunjwa moyo tena. Nikamwambia huwezi pata, una watu wamejaribu miaka 10, 20 hamna kitu. Nikasema tu acha nijaze. Nikajaza kimya kimya, nilipojaza sasa nikawa tumefunga Bible School, nikarudi Tanzania.
Niliporudi Tanzania, barua ikaja sasa ya kunijibu kwamba nimeshinda tena, nimeshinda mwaka huo. Nimeshinda, na sasa natakiwa nianze taratibu za kutafuta nini, visa na ili niweze kuhamia Marekani. Sasa wakati huo tukiwa Bible School tulikuwa tunaishi kwenye nyumba binafsi ambayo ni ya kanisa, na kulikuwa na mchungaji mmoja msaidizi ambaye alikuwa kama tunaishi naye pale kama kiranja wa kutusaidia kutusimamana, ni mwenyeji wa hapo. Sasa ninavyosikia mimi sikuwepo, nilikuwa Tanzania, na hiyo barua ikaja, na alipokuja ikaja, maana sasa yeye ndo alikuwa anakaa pale, akaipokea, na kuna baadhi ya Watanzania wengine walikuwa naye, akaipokea. Sasa alivyoona hakufurahia, hakupenda kwamba mimi nije Marekani niishi nifanye kazi. Kwa hiyo nasikia alichukua ile barua yangu akaikunja kunja akaitupa kwenye pipa la takataka. Sasa alipotupa, si ndani ya nyumba ndio ile pipa la nje, mmoja wale wanafunzi alikuwa ananifahamu, akajisikia moyoni, hii si haki. Akaenda akaiokota ile barua, sijui alipiga picha, akanitumia taarifa, sijui alinitumia, sikumbuki, nafikiri baadaye nilikuja nikaipata ile barua, sikumbuki ni vipi, lakini nilikuja nikaipata ile barua na nikajaza zile fomu, na baadaye nikafanikiwa kuja huku na baadhi ya vijana wetu. Na baada ya kuja Marekani miaka 54, watu wengi wanakuja miaka 20, waambia sasa 54 unakaribia kuretire, kuna nini huko? Kwa watu wengi walikata tamaa, walinivunja moyo, lakini hatukukata tamaa. Kwa hiyo tulisonga mbele tukiamini ya kwamba Mungu anatusukuma tuje huku, na tunamshukuru Mungu, watoto wetu wawili tuliokuja nao wamepata elimu nzuri sana, wana kazi nzuri, na hata waliobaki kule wanafanya biashara, wanaendelea kufanikiwa. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema ni nini? Hawa watu walionivunja moyo wakawa wananitia moyo. Unaona, eh? Wakaanza sasa kunitia moyo. Na hata nikija nyumbani kusalimia wanataka niwaone, niwatafute. Lakini huko nyuma walikuwa hawana hata time na mimi. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ndugu, kama kuna chochote umeanza, usikate tamaa. Fanya kwa bidii. Hawa hawa waliokuvunja moyo utashangaa ndio watageuka kukutia moyo. Kuna kijana mmoja aliokoka, na baada ya kuokoka akaachana kundi lake la zamani la wavuta bangi na nini, miaka mingi iliyopita. Na wakati ule anaokoka walimcheka sana. Walimcheka wakasema, wewe umekuwa sasa ni mzubao, hutastarehe, hutafurahia. Na akaendelea na Mungu, akaendelea na Mungu, akaendelea na Mungu. Baadaye akaanza kufanikiwa polepole, biashara, kazi, nini nini, na mapombe aliacha yale, akaanza kuwa na afya nzuri, kunawiri. Sasa baadaye walipoona anaendelea kufanikiwa, huyu jamaa siku moja akasema, bwana, mimi nimechoka leo siendi kanisani. Unajua nini? Nimekuja nikae na nyinyi hapa kwenye maeneo karibu na baa. Unajua walimfukuza. Wakaambia nenda kanisani haraka. Wewe mwenzetu umefanikiwa, tunaona unatoboa huku mpaka tunasema labda utatusaidia na sisi tutoke kwenye shimo tena, unaona rudi huko shimoni. Kwa hiyo wakamfukuza. Akaenda kwa mchungaji, nini analia? Marafiki zangu wamenifukuza, wameniambia nije kanisani. Kwa hiyo unaona sasa wale wale ambao walikuwa wanamvunja mwanzoni, walivyoona Mungu anaendelea kumfanikisha, sasa wanamwambia nini? Nenda kanisani. Kwa hiyo hapa nataka tu nikutie moyo ndugu yangu, kitu chochote ukianza, wengi watakuvunja moyo. Hata si kama hivi tumeanza mimi na mke wangu hizi channel za kwenye YouTube, kuna wengi wanatuvunja moyo. Unaona, eh? Wanatuvunja moyo. Na unajua sisi wengine tumesomea saikolojia. Saa nyingine huhitaji mtu akwambie maneno mengi uelewe. Anaweza kuandikia tu comment moja tu ukaelewa huyu mtu afurahi. Au mwingine asikujibu tu. Ukatuma mara tatu nne ukashare hata asikujibu, ukaelewa maana ya ukimya ni nini. Unaona, wakati mwingine wanasema silence is the highest form of denial. Yaani ukimya ni hali ya juu sana ya mtu kukususia. Hata kusema tu asante ndugu, au ubarikiwe ndugu na huduma, au Mungu akuinue bwana, au nitakuombea bwana, hakuna. Lakini naamini tutakapotoboa na kiasikia sasa huduma imepanuka, imekuwa nzuri, Mungu anaendelea kututumia na mafanikio yanaonekana, hao hao watu watanitia moyo. Kwa mimi sikati tamaa, sababu nimeshajifunza ya kwamba bora Mungu anakutia moyo au na amani ya Kristo, unasikia ni mapenzi ya Mungu ufanye hicho kitu, pambana ndugu, simama na Bwana atakuvusha. Na baada ya Yesu akisema, na Yesu akishakuita utashangaa.
Wale waliokuvunja moyo watakutia moyo. Wengine watakuomba msaada, waliokuambia hutatoboa. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, na mimi nakwambia jipe moyo, inuka. Kama ulikuwa umeanza kukata tamaa, Bwana Yesu anakuita. Kama unataka kuokoka au ulishaokoka, watu wamekuvunja moyo, mrudie Bwana. Yesu alishakuita, usirudi nyuma. Jipe moyo, amka, pambana. Nataka nikutie moyo, nikwambie mafanikio yanakuja. Watu wanafikiri mafanikio ni pesa tu. Hapana, pesa ni mafanikio sehemu. Afya tu, unaweza kuwa na afya nzuri, mikosi, nuksi hamna kwenye maisha, watoto wako wazima. Kuna wengine watu hawajui mtu kulazwa hospitali. Mimi nimekaa na baba yangu marehemu sasa alifariki akiwa na miaka 105. Sijawahi kuona baba amelazwa hospitali hata mara, labda mara moja tu, na ilikuwa aligongwa tu na pipa lile la petroli sijui lilipuka kazini likatupa mchanga kidogo tu, alienda kama wala asichikani ama alilazwa. Miaka mingi tumeishi, sijawahi kuona amelazwa. Kwa hiyo baraka si tu pesa. Kuna watu wana mapesa lakini wagonjwa, anakula tu kiazi kitamu kimoja basi na chai ya rangi, unaona, na mamilioni. Wengine hawalali kwa sababu wameenda kwa waganga huko, wameuchawi na nini, hawalali. Mwingine haruhusiwi kulala, analala chini. Mwingine alisema aliambiwa analala sijui chooni, mwingine alale makaburini ndio mali yake ilindwe. Kwa hiyo kuna watu wana fedha lakini ni maskini. Kwa hiyo mimi nataka nikutie moyo, usikate tamaa. Hiyo ni kazi, ni biashara. Unasikia amani ya Mungu inakusukuma, songa mbele, mlilie Mungu, amini, tafuta ahadi za kusimamia. Mwambie Bwana, unasema nitakuwa kichwa tu, sitakuwa mkia, nitakuwa juu tu, sitakuwa chini. Unaona? Utashangaa. Na pia unaweza mambo yote katika yeye kutia nguvu. Bwana Yesu akishakuita, Bwana Yesu akishakuwezesha, wale wale waliokuvunja moyo ndio watakuita na watakutia moyo. Kwa haya maneno, Mungu akubariki sana. Usisahau basi kusubscribe na kulike, na hata tukikutumia basi linki, jibu basi, hata sema umebarikiwa au hata hukubarikiwa, una cha kusahisha, sahisha ile nini. Maana Biblia inasema mtu husafisha uso wa mwenzake kama vile chuma inavyonoa chuma. Kwa hiyo tusafishane ndugu wapendwa, na Mungu akubariki sana kwa haya machache. Hadi wakati mwingine, kwa heri.